Yes, huku unasikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, iko jioni, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa wote ambao mko natusikiliza kutoka pande zote za dunia, Europe, Asia, Central, East Africa, Australia, Canada, USA na ndugu jamaa na marafiki wote, Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki wote, Jacques Baguma wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV na tusikilize kuna nini kutoka kwa watu wetu pande zote.
Jambo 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 kaka Rajabu. Mbo shie tunakufataka hadisi radisi huko tunakuwaka huko wenye tulishatupiwa juu ni kutupa tulishwatupa mwibu tumwa tunakuwaka moko. Mimi nafata matangazo yako ya dozer juu ya Hippolyte Kanambe masanction shie haitupatia tena tumaini. Juzi washapiga Kagame ni za mingi na hakuchokaka. Kabila ule naye amepigwa ingine, hatujue kama ndio italeta suluhisho. Lakini pamoja pia na ile ingine tunaweza sema tu tunafata ya Kenzere nayo, huyu Jean-Jacques Purusi iko anataka fanya modèle yenye Hippolyte Kanambe alikuwa anafanya kujiwekea pesa za nchi, naye anataka penda aanze jiwekea pesa za province. Vile alisikia tu Kinshasa wanasema kwanza waache vile, ndio anaanza kujiwekea franga za province. Mimi naona saa vile Jacques Elakano hayakuwa na makosa kwa kumshtaki. Alors bamfuatilie bajue ni nini yenye inaweza kuwa inatuma anaweka franka wakati province iko na anajiwekea franga wakati province iko na shida. Na ile nafasi kama Elakano anaweza kuijue, haina problem. Bora tu tupate mtu mwenye ataonesha ataweka province kuwa imara. Mboshi huku kwenye tuko kwa rebelles tuko tunalalamika na nyie tuko tunatumaini kusema kule Uvira njo tuko tunawazia pengine kule njo mutatuokoa nako kuko malalamiko bo même Kinshasa malalamiko. Sasa shie huko tunakuwaka tulitupiwaka wakati gani tutoka mwibutuma kameme? Nchi nzima iko na moto tu, moto ya kishetani. Wakati gani shi tutoka mwibutuma? Unaona hapo kwenye niko naongelea na wewe, siwezi hapo kwenye niko nafanyizia audio, siwezi ifanyizia inje juu nikifanyizia inje maanake ndakatwa njo kichwa. Alors sasa ni kupiganisha sa vile nyi ba journaliste maneno mukwe mnaiweka kumedia, kama watu wanatuma maneno munaitia kumedia akose pengine itasikia itafikia bakubwa basikie malalamiko yetu, paske huku tunakuwaka tulishakuwa mateso moya yenye hauwezi comprendre, na wewe ukitoka kule Uvira ukifika hapa utasema c'est vrai, utasema c'est vrai. Hapa kwetu huku Bukavu tunateswa, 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 hatukuwahi uishi maisha ya hivi. Kwako usipitisha hata bashe kulupango, pakikuta kuna inyorosha, batakuuliza naye alikutuma. Weseki kuangukia usiitengeneze, bana kubeba directement, maanake kila kitu, maanake ubakie tu gisi ulikuwaka. Shi tunajiuliza kama hii itaishaka wakati gani, lakini pamoja na ile basi mkuwe mnatutetea na shie kule watuonee huruma, watuonee huruma kabisa. Sawa, hii tu ndio pendekezo nilikuwa nayo, na mchana mwema, asante.
Mjambo Baraka1 TV.
Mahali pote mnapatikana, wandugu wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, ikiwa mko salama, Mungu awajalie neema na baraka. Ndugu Rajabu Akili Kabonga na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana ndugu Roger Seko na kusalimu, nawapenda sana. Nasalimu madamu Akili Kabonga Rajabu, na wasalimu madami hapo wanapokuwa Muya mkazi Muya tunamsalimu. Nasalimu wote wasikilizaji wote wa Baraka1 TV. Ndugu yangu Jackie Baguma nakusalimu sana kabisa na kusikiliza na kufuata kwa makini. Tuka Mungu akujalie neema, na wengine wote wanaopenda nchi yetu ya Kongo na wale wanaokaa katika mikono ya maibilisi, tunawaombea Mungu aendelee kuwalinda na kuwaepusha nao magaidi. Na tunawapa ndugu zetu wanaokaa mji wa Uvira waliokumbwa na mafuriko hayo ya maji, tunasema poleni sana kwenu, na Mungu ampokee mioyo za wale waliotuacha mahali, aitie mahali pema peponi, na wale waliobaki Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu. So ila lakini nitagusa tu kifupi hapo ajili ya mafuriko, juu ajili ya maji, wandugu waliofisha na waliopoteza nyumba watu, nasema pole sana, ila nagusia jambo kidogo tu, sio kama vile ni kuchekea waliopoteza waliofisha, hapana, hiyo nabaki ni shauri. Ndiposki wanatuambia hivi, wenye wanakufa wanaenda wanatupotea wakiwa walijitengenezea njia nzuri, walijitengenezea mafaa mzuri katika taifa iliyobaki, wanaacha historia, wanapotea kimwili la kiesprit, wanabaki katika akili za watu. Hizo ni mahistoria zitakuwa nakumbuka, kama walitengeneza mazingira mabaya nini, watabaki wanapotea na historia zinaenda kama hivyo. Juu mubaya kumkumbuka, wanamkumbuka kwa mabaya, mzuri wanamkumbuka kwa mazuri. Ila tunawatakia mahali wanapokwenda Mungu apokee, alaze mioyo zao mahali pema peponi. Wandugu wapenzi, kupitia habari ya mafuriko, ila na sisi wanadamu tunakuwa tunajichangizia kuvifo ya Mungu akututayarishia. Hata wanasemaga sema hakuna kifo kinaandikwa, hakuna kifo kinatimilikaka pasipo Mungu kukitimilisha, lakini kuna kwaka vimoja vya Mungu anaachaga sasa ili funze wengine. Wandugu, hata serikali inaweza kaona kutuzishia viwanja, lakini mwenyewe utizame mahali pasi serikali inakuuzishia kiwanja, uangalie sikia hapa kesho hakuwezi kuniletea hatari, hapa kesho hakuwezi kuniletea shida. Wakati unaona kama kesho kunaweza kuletea shida, inaweza kukuangusha, inaweza kukumalizia jamaa, watoto, mke na wengine, na kuombesha mali zako, hata nyumba zikienda ni kuombesha tu. Achana na hayo nafasi. Na ingine kitu ya maana ya kutia mkichwa, tusifikiri wanaishi ku village wanaishi maisha mabaya. Hapana, hawaishi maisha mabaya, nao wanaishi maisha ya kawaida sawa sawa na sisi tunaishi, lakini kitu kinatusonga sana tu, tunapenda sisi wote tusongamane mcentre ville. Napenda mimi nionekane mcentre ville. Uvira ingali mwingine moja, ingali na maespasi za mingi sana za watu wanaweza wakajekarte, wanajipanua kabisa, kuanzia kama asidanganyiki na wazia kuanzia kule Makavimvira kuendelea Kavimvira kule kote Makilomoni Makiayu kuendelea mpaka wanafika Makiliba, ile manjia yote kuanzia kama ni Runingu Manyamunindi kama wapi avofike Kiliba na kuendelea hadi gisi tafika Uvira, maespasi ziko za mingi. Ukisema unatoka tena Uvira unaenda mangambo za Makobola, ukiendelea maitandi yote kuangalia mafasi za mingi. Lakini kwa nini watu wanatamani tu kuuza karibu tu na kwenye laki iko karibu tu na kwenye kuna manini manjia za maji, na maji zetu za Kongo hawazitafutia, hawazitengenezee manjia. Unaona problem ile tena makonsekansi. Wakati serikali wako wanauzisha, wanapenda pesa serikali ya Kongo kuliko watu. Unaona?
Sasa leo mtuambie serikali itakuja na msaada gani? Ikikuja na msaada wa saki ya bunga, blanketi, manjanja inakupatia na kama na dola 1000, eske narudisha wale watu haya watu? Hakuna msaada wote mwanadamu anaweza kapatia mtu. Mtu akishapotea msaada utakuja, haina tena na kazi hata kwako. Na sidhani kama na Kongo inaweza kukujengea nyumba nimekwenda, na sidhani kama na Kongo inaweza kukupatia dola 1000 kwa kila mtu juu mafuriko ilipita. Jibu nasema negative. Ndio kwa maana wa ndugu zangu wenye wako Bukavu, wako Uvira, kando kando zote, meme Kinshasa, watu wako nakufa ni juu ile majengeo mabaya, na serikali ina contribue ku vifo vya watu. Hii yote ni soro ya watu ya ujenzi, ministre wa infrastructure, batu ya cadastre, batu ya habitat, bale ni batu bote walikuwa kama ingine nchi, kama na ingine nchi ziko développées, ziko na sheria, zile ma ministère, zile ma bureau zote bangipasha itoa wale wakuu wote mpasha itoa ku justice juu ya kujustifie juu ya ile maafa wale watu, juu paske ni abo batu ya habitat wanapasha jua ni juu ya nini baliushaka wale watu pale, na wanaitiwa kwa serikali na pale pale na kuwatosha kwenye kazi. Unaona, juu hawajui juu kesho mwingine matakuya asiingie tena mwa ile mtego ya kufanya mabitu kama na vile. Uangalie Bukavu, mtu uko natoka ku village juu ya kupenda tuingie bamuite kwa Bukavu, mtu uko najenga kutubuji. Mimi niliwahi kuona kule paroisse ya Chai, ngambo za paroisse ya Chai, kilime kuna katika na shusha manyumba yote. Après nyumba kushuka watu tena, après etamba juru inapita kidogo, watu waisha kufa na wanafunikiwa, wanaenda tena wanaanza chimba pale, wanarudilia tena pale nafasi. Niliona njia za Giamba karibu na maelekati kwa kuelekate na huko naangalia Giamba yulu vile kumulima, majiwe iko yulu iko na shuke na zika na watu, lakini niliwezaka kwa mimi napita pale, mimi nasikia gouverneur asema manyumba zote bazitoshi. Gouverneur ya l'époque ya gouverneur Chishambo wakaenda kuzitosha, watu wakatoka. Kisha muda kidogo tena wakaziotesha tena zikakuwa kama buyoka. Aikumaliza tena mwaka tena ile bilima tena ikashuka tena ikakata watu. Eski watu kabisa kwa kupenda tu wakuite na mimi nakwaka Bukavu, lakini wakatala ile kuanzia tu kutoka tu Brasserie na kwenda ile maespace yote na kule kwa bwana Shina Rambo alinyang'anyaka tu maviwanja na kuendelea mpaka kitafika makavumu mamiti na kuendelea, mafasi zingali za kabambi tena za watu wanaweza na kajenga na vile na panuka mamuresa mainera kule kote kwa mafasi, lakini na mimi familia yangu na kwa Bukavu, nenda angalau kwa familia kwa Bukavu inashindiwa na mtu mwenye kwa interior. Tuache vile, tusijitie maisha mudanger na tuko tunaona. Ile ni kifupi, ile ni ilikuwa kama vile kuonya wa ndugu zangu wa Kongomani, wa ndugu zangu wa Sud Kivu, wa province ya Sud Kivu, wa vile ya Uvira, Bukavu, tujikaze. Tukiona kama haviwezekani tubaki hata ukienda jenga Luvungi huko tu mwingine yuko bien. Ma mingine za mavillage tena kwa leo hazikuwake. Ma mingine ya mavillage ni zile za teta ziko kama vile kule Mandolera, kama Masebele, mafasi zimoja ziko mwisho mwisho ziko kule kwa pigme ndio utasema village. Mais ukikuwa kama uko Baraka au kwa centre ville, ukikuwa kwa Makobola tu pale wewe na Uvira mnapatana, ukikuwa donc tu mafasi ya mzuri. Mais unapenda mpaka waniite na mimi nakuwa kama Uvira centre. Leo Muvira centre mnatoka shida. Sasa mwenye iko kule na mwenye anaenda na ile maji, wapi mwenye iko muvile? Ule mwanawake na wanja anakuwa muvile. Parce que wewe yako inaishi. Hatuchekee wenye wanapoteza wala kufa, lakini iwe shauri na fundisho kwenye wanabaki. Asante. Wandugu, mada tulitaka kuzungumzia ni mada kuhusu habari ya constitution. Ndugu yangu Rajabu na wasikilizaji wote, hii habari ya constitution, ndugu yangu, mwenye wako na watu wenye wako na akili timamu, akili inatumika sawa. Eske hii ni débat tena watu wanaweza kafanyia kabisa? Hii haiko tena débat, hii ni jambo tu ya peuple congolais kubare barrière ya opposition ile katala constitution isikwe changer. Sie tunajua kama kubadilisha katiba ni kubadilisha Maendeleo, kubadilisha mavaleur na kubadilisha na akili za Wakongomani na kutubadilisha maisha tulikuwa tunaishi ya kusongwa kama vile miba, kama vile nini niseme, kama vile muti wala niseme kitu gani na kwake nasongwa na miti na miba inaingia katikati ya miba inashindwa kitajitikisa kienda huku naenda huku inajikuta iko katikati ya miba. Ndio kama vile na sisi tuko sisi tulikuwa kama vile tunatiliwa mwele masinga banaita makanga muibi, tunazungulushiwa katikati, tukijifurukuta huku tunajikuta tuko masinga, tunaenda huku. Ulishakuona ile singa kanga muibi, ukikwaruza tu kidogo na vala nguvu itakukokota na kikuchane na kuachia pwazo. Ndio sawa na vile Kongo walikuwa wanatutia katikati ya ile masinga makanga moibi. Kwa nini ile nef pays zote zinatuzunguka tunapana mipaka? Après Rwanda soi-disant ngirécupérer province mbili tatu ni kwa yapo. Kesho tungikisikia Congo Brazza nona déclarer. Kesho tunasikia Angola ndio ishatuiba kwanza. Burundi ndio nakia shimama. Tanzania ndio nashimama. Zambia na shimama. Sudan na shimama. Uganda na shimama. Na zingine mainchi na kadhalika. Republique Centrafricaine bangu ndio na shimama. Donc tunakia jikuta nchi tunabakia sawa ulimi mkinywa, hatuna kwa tutapumua na kuna kwa tutumia na tunaishiwa. Na iko ile haitoshi. Katikati ya ile kwa ile katiba inapatia wa autorité congolais ma privilège za mingi, peuple congolais hawana mafaida mwele katiba. Ni katiba za kugandamiza peuple congolais, inapatia wenye vyeo na wenye mali nafasi, sie hatuna nafasi wale wakosefu. Inaima peuple congolais sheria hiyo katiba. Utakuwa uko na raison, uko na problème na autorité fulani wala na patron fulani, ukienda ku justice, ile justice itaconsidérer. Utakuta sasa vile ministre anaweza kufanyia kitu moja cha ajabu, anaweza kakula parcelle yako. Sasa unaenda kushtaki, wanakwambia ngale immunité, il faut bende bamtushe immunité. Njoo wakati gani? Unaona na parcelle inaenda na kitu yako na shida na sheria inaenda pembeni. Bile vyote ni vitu vya kukatala. Ile katiba inamuima président de la République pouvoir, mais iko na pouvoir mais hana pouvoir. Umesikia? Ile katiba inapatia Assemblée nationale pouvoir ya mingi tena kushinda chef de l'État. Chef de l'État hawezi hata siku moja kunommer gouverneur, hawezi tosha gouverneur, hata gouverneur afanye mubaya gani. Chef de l'État hana droit ya kuinvestir premier ministre sans même kupasser mu Assemblée nationale. Waangalie ile katiba. Il faut Assemblée nationale ndio iende ilete bafanye manini hapo, identification, batafute majorité parlementaire. Kama una majorité, donc président iko mu difficulté na akitumika kuninia majorité ye iko natumika nayo iko kama vile tuli ya China ya Shina Rambo, ni vigumu. Uko nasikia hiyo katiba inatusumbua tu, tuna jambo za mingi hatutagusia, donc ni mapointi za mingi sana zio katiba zenye haitufalia hata kitu. Hiyo katiba inapatia wa réfugiés rwandais soi-disant Wanyamurenge pouvoir ya mingi kushindia shi natif ya mwingine. Hiyo katiba yetu, hiyo katiba inapatia Église catholique pouvoir ya kabambi tena nchi kushindia tena gouvernement. Hiyo katiba inapatia opposition force ya mingi kushinda tena gouvernement. Hiyo katiba, demokrasia hayo inatunyonga. Demokrasia hiyo katiba ni kutugandamiza si Wakongomani. Demokrasia ni Mkongo tu ndio ilianziaka. Nijua nini ile katiba? Droit de l'homme yote ya mubaya ni Mkongo tu ndio likiaka. Bauwe Wakongomani wakitare revendiquer Droit de l'homme ita sanctionner, itafanya shi. Rwanda watu wanateswa, Sudan watu wanateswa, Uganda watu wanatumika mdemokrasia, kuna dictature, Kagame anatumika na dictature, me ya Kongo ndio wanashimamia juu ya constitution. Ile katiba ni vita moya ya kabambi kushindia vita ya M23, hii vita ya RDF. Juu mimi nasemaga hivi ndugu yangu, amnisikia. Hii M23 moja mnatani cheo mkini. Misi yaonaka rebelle congolais à part Laurent Désiré Kabila, ndio alikuwa ka rebelle congolais, rebelle zaïrois, akakuya tena Muzaire, akakuya na AFDL kwa kuya kukimbiza Mobutu, ndio rebelle congolais mwami najua ni peke kugisi mwe age niko nayo siasikia kama ingine mwingine rebelle. Kulikuwa bale ba Jean Suprame, ba Jean Pierre, ba Pierre Mulele, bale balikuwa ni ba rebelle, balikuwa benye bakuregistra kana bakakimbia. Unasikia? Ni mwalikuwa na registre ilikuwa ni Laurent Désiré Kabila na Bwegisa likiangu anatoka. Muniambie mwalikia na rebellion yenye ya Congolais du sang de père et de mère. Kwa nini tunaita M23 rébellion congolais? Agression rwandais, si tuko na agression rwandais et les Ougandais et tous les nilotiques kote kwa banilotike biko mu Afrique banajikoncentre juu ya Congo. Banilotike bote kwa biko mu Afrique na mudunia banajikoncentre tu juu ya Congo ya kubalkaniser Congo. Sasa mwe bandugu bemba ba politicien ba opposants soi-disant bebiko ata badanganya bale bapoza bichwe yabo muko njo michanga, tubaulize kwanza, batusaidie tu kutuelewesha na kutujulisha ni nini ya lazima yenye iko ndani ile katiba ye banakatalia yako yenye napenda bakatalia yako, tusibadilishe ile katiba, batupatie tu pointi moya ya maana meme na kuirenouveler tuzi renouveler shie ni kuchana ile katiba na kulunguza na kutupa mbali, ni kuichana na kulunguza na kutupa mbali na majifu yao, kutia mwaside na mumaji, donc isisikilikanake nisionekanake hata na kwa balichomea banachimba kwa hata metre 1000 juu ili tuchimbia shimo mwa mrefu sana. Katiba ina protéger muuaji criminel, utasema ni katiba. Mtu mwenye ku premier ministre alikuwa tu premier ministre, anatoka en fonction, alishatoka ku premier ministre, mais ile katiba na Urusia atakuwa anapokea salaire yake ya ancien premier ministre na hatumikaki tena. Mwalikuwa président wa assemblée, anatoka ku président wa assemblée, maanake kunapokea salaire na hatumikaki tena. Mpaka sai Vital Kamerhe kunapokea salaire ya ancien président wa Assemblée nationale wa 2020 wa 2006 à l'époque ya Shina Rambo, iko napokea tena salaire ya président ya Assemblée nationale à époque ya Fatshi tu ya hii yani hapa yanatokea anafaa kama ni nane kama na komige mo mais atakuwa anapokea double salaire ya ancien ya époque ya Shina Rambo na hii yanatokea tena kwayo. Tuko tunaenda wapi? Ni iko ministre, alikuwa ministre wa économie na iko napokea président franka ya salaire ya président wa Assemblée nationale ya atumike tena. Matata Ponyo mpaka sai iko napokea salaire ya ancien nini premier ministre. Jeanine Mabunda iko napokea salaire ya nini ya président assemblée. Enani huu mwingine u vice président ya Assemblée nationale ni wa kwangu huyu, Inapita jina yake pale nini vice président mpaka sasa inaisha zeeka, iko vice président lakini iko napokea franka ya salaire double salaire ya ancien président ya époque ya Joseph Kabila na époque tena ya Tshilombo, na tena iko napokea na salaire tena ya vice président. Mwende mnaangalia kwetu tumeenda. Kisha ile makuta yote biko napokea na mwenye atumikaki, lakini ile makuta inashindikana kwa kutosha bale bote ile minite na kuvunja vile vyote vichafu na kukamata ile makuta tu biko na wapata tena masalaire mwazi ziko double, masalaire mwaza mingi za banaweza kamata, wanaweza kucheza bale bote bale ba ancien bote ba depuis.
Banazitia fasi moya, banda naongeza salaire ya kumwalimu alikuwa apokea $500 anapanda mu 2000. Soda alikuwa apokea kama ni $300 anakuwa ne mu 1000. Unaona? Lakini katiba ndio inaruhusu vile vitu. Kisha mko nasikiliza aba politiciens baswafé de pouvoir bile byao bitakamata. Na kama bale ba opposants biko napenda kulilile katiba ibakie, batuambie faida ile katiba inapana ben intérêt gani ku peuple congolais? Amuna mo hata intérêt ya peuple congolais nyuma na kugandamiziwa, nyuma na kuteseka ni hiyo katiba.